Kitu kikubwa bwana, naongea na mashabiki wa Simba. Ndio mashabiki wengi wa Simba wameshaanza kukata tamaa hivi. Mimi mshabiki mwenzao nawaambia kwamba nafasi bado tunayo kubwa sana. Ya kwanza tunaanzia kwa Vipers. Tukishinda hiyo mechi ya Jumanne, kweli kabisa ni mwangaza ule wa kutoboa robo finali tumeuona. Kwa point kubwa tusikate tamaa, tuwe wengi, na mimi nitajua jinsi gani ya kufanya ili mradi mashabiki ambao wananiamini. Karibia mashabiki wote wa Simba wananiamini. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba twendeni uwanjani siku ya Jumanne. Kwanza tuanzie Jumapili pale, kwa sababu Jumapili ndio itatuonyesha picha ya Jumanne kukoje. Kwa hiyo kama pale Jumapili kuko pa kukanyaga hakuna, ujue sasa Jumanne pa kukanyaga pia hakuna. Ndio tu enjoy wana Simba pamoja Jumapili pa Coco Beach. Nafikiri Coco Beach ni sehemu fulani hivi tulivu sana ambayo upepo unapita. Tutadiscuss timu yetu pia kwa mawili matatu. Kwa point kubwa tuna enjoy na pia tuna discuss timu yetu. Kitu kikubwa ni kwamba timu tunayo, timu bora ambayo inaweza kushindana. Tumeshinda ugenini na Vipers, kwa hiyo lazima tumfunge hapa ili mashabiki ndio watu wa 12 katika mchezo. Yaani ni mchezaji wa 12 ambao sisi tukijaa pale watu 60,000 pale Vipers nafikiri hata filimbi atakuwa haisikii. Kwa point kubwa tujae, na wana Simba sisi tunajijua nguvu moja, hatukubali kushindwa. Kwa point kubwa tujazane uwanjani siku ya Jumanne, na nafikiri tunashinda mshindi mnono kabisa wa kutuonyesha njia ya kwenda robo finali mwaka huu. Mimi ni hayo tu. Shekhe wangu.
Hamna dude lote la nani? Dude lote leo.
Ya, yani ya, nchi hiyo kweli nchi imepoa na sisi ndio wenye nchi.
Nchi imepoa, yani shughuli kidogo. Yeah.
Yaani hiyo slogan ambayo nimekutana nayo leo kama surprise, lakini nimeipenda sana.
Yeah.
Ya, ni wenye nchi, siku yetu ni Jumanne ambayo tutakuonyesha nchi kwamba kuna watu wengi watahama, lakini mtu akishakuwa mwana Simba ndio mwenye nchi yako. Huwezi kuhama na huwezi kuikimbia. Na mtu akishapenda Simba hawezi kuikimbia. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nitatafuta goma la hamasa lolote ambayo Jumapili tutakutana nalo pale, ambayo itatupelekea kwamba sisi Simba Sports, mashabiki wa Simba tuimbe nalo wakati tunacheza na Vipers. Kwa hiyo point kubwa pia mashabiki waje, nina style yangu ya kushangilia, nataka niwape mashabiki wenzangu waje pale Simba Sports tuelekezane jinsi ya kushangilia ili maji Jumanne ni mwendo wa hapa tu. Kwa point kubwa ni kwamba Jumapili tunakutana na Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunapiga magoma ya Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunaogelea, tunacheza mpira, tunafanya tunabadilishana mawazo, lakini point kubwa ni mbio za Jumanne ndani ya Benjamin Mkapa. Tunataka tujaze uwanja, tumfunge Vipers zaidi ya goli 3. Ili tusaidie.
Inawezekana.
Ili sasa hivi hela za mama tuzichukue za kutosha kabisa mpaka tumdai ikiwezekana.
Haya bwana, tupokee maswali, baada hapo tuagane ndugu zangu. Kuna maswali ama nimemaliza yote?
Shamaliza.
Ahmed, mimi nilikuwa nataka tupate neno kidogo kwenye wakati Raja anakuja ulisema mnakwenda kulipa kisasi eh? Wamewaonea watu wengine, lakini
Tukachezea.
kwa bahati mbaya tuseme, au sio? Wakaja wao wakampiga Mazembe wakasema wamewalipia kisasi. Vipers alimpiga mtu mbili, ukasema safi kabisa wewe hapo. Vipi mnaenda kulipia kisasi kile cha Vipers?
Kitu ambacho tumeamua hivi sasa hatununui ugomvi wa mtu. Tunafanya yetu. Tuliingilia ugomvi wa Raja, sijui umeelewa, ukatushinda. Kwa hiyo sasa hivi tunapigana vita yetu. Vipers ni adui yetu sisi binafsi, kwa sababu ameshikilia mustakabali wetu. Hatuendi kumlipizia kwamba alimfunga mtu mbili, sisi umeona, sisi tunakwenda kuuana na ni adui yetu.
Shalipiza tayari.
Vipers akashikilia mustakabali. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatununui ugomvi wa mtu, kila mtu apasuke kivyake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuuana na Vipers, ni vita mpya hii. Sijui umeelewa bana? Jingine jamani. Sijazoea hivi.
Kumaliza yote.
Bila maswali. Msabaha hamna jingine na kubumba.
Hamna anataka ugomvi.
Ya, tununue ugomvi sasa hizi. Zilikuwa sita zile.
Eh.
Sisi tatu basi.
Kwenye upande wa kispika maana yake ni Jumapili tu.
Yeah.
Ama kuna baada ya Jumapili labda Jumatatu, Jumamosi au ni siku moja tu?
Jumapili ni kwa sababu ni kwa mara ya kwanza duniani, yani ukichukua mabara yote saba hakuna timu ambayo imewahi kufanya beach party. Ni Simba pekee ya kwanza tumeamua kufanya hivyo, na ndio maana tumeamua ku drag attention kwenye kuitangaza. Lakini kispika kama ilivyo kawaida yake kitatembea katika maeneo mbalimbali.